Siasa wakongwe kutoka hapa Tanzania.
Ndio.
Na tunaona utakuwa una kitu kwa nahitaji kidogo unipe tathmini yako kwa sababu siku ya leo ndo kampeni zinakamilishwa tayari kwa uchaguzi siku ya kesho. Kwa hiyo kama wewe tathmini yako unaonaje uchaguzi unaelekea kufanyika? Tukianza na kampeni zilizofanywa na wagombea wote wanne, Raila Odinga kutoka chama cha Azimio, William Ruto, George Wajackoyah pamoja na David Mwaure. Lakini tumeona miongoni mwa wanasiasa ambao wamekuwa na sauti kubwa au wamekuwa na ushindani mkubwa ni Raila Odinga pamoja na William Ruto. Wewe kama mwanasiasa mkongwe kutoka hapa Tanzania unauzungumziaje huo mchuano wao kuelekea uchaguzi mkuu?
Jambo la kwanza, nawatakia uchaguzi mwema ndugu zetu wa Kenya. Nawatakia uchaguzi wenye haki, usawa, amani na wa kuheshimisha uhuria wa uhuru wa sheria za uchaguzi za Kenya.
Nakusikia viendelea.
Na kwa hiyo sasa, kutokana na taswira ya iliyojitokeza toka waanze kampeni hadi hivi sasa ambapo wanahitimisha kampeni zao za kuwania viti vya uongozi vya kushika dhamana ya dhamana mbalimbali kwa mujibu wa matakwa ya katiba ya Kenya, nchi ya Kenya. Kwa hiyo sasa napenda kusema kwamba Kenya kwa uchaguzi huu inaunda umaana wa kutunza na umaana wa kulinda umoja wa kitaifa wa nchi ya Kenya. Uchaguzi huu umebainisha uhalisia wa alama za kila kabila kujengwa na kila kabila katika jamhuri ya nchi ya Kenya. Na kwa hiyo sasa Kenya uchaguzi huu ni alama ya kila kabila lina haki ya kushika hatamu za kiti cha urais na wana haki ya kushika hatamu za dhamana mbalimbali za mujibu wa matakwa ya katiba ya Kenya. Vile vile uchaguzi huu umetoa alama ya kuwa kwamba kila mtu Kenya, raia wa Kenya ana haki ya kushika hatamu za kiti cha urais wa Kenya, dhidi ya kuzoeleka kuwa kwamba kipaumbele kwa kiti cha urais wa nchi ya Kenya ni wa kabila moja kubwa la Kikuyu. Na licha kuwa kwamba pamekuwepo na rais Mkalenjini hayati Mzee Arap Moi, lakini ilikuwa imezoeleka utamaduni wa kuwa kwamba rais wa Kenya anapaswa kutokana na kabila la Kikuyu. Lakini kwa mara ya kwanza Kikuyu namba moja ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, ndugu Kenyatta, ameamua kutengeneza mapinduzi ya kuunda mabadiliko ya imani potofu ya kwamba Wakikuyu peke yao ndio wenye haki miliki ya kushika kiti cha urais wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo ametengua kitendawili hicho na sasa anafungua ukurasa wa kuwa kwamba kabila kubwa la Wajaluo sio kabila la kuogopwa kushika hatamu za uongozi kwa mitazamo hasi ya kuundwa na mambo ya kufikirika yasiyokuwa na ishara au alama za kwamba Mkenya wa kutoka kabila la Wajaluo akishika hatamu ataunda serikali ya ubaguzi, ya utengano, isiyojenga mshikamano wa makabila yote ya Kenya ambayo yako zaidi ya makabila 40. Na kwa hiyo sasa mimi ninachoweza kusema Raila kwa mfano, Raila anakuja ni mwanasiasa mwenye hazina ya maono ya fikra kiunganishi ya kufikirisha imani za uzalendo na imani za utaifa kwa kizazi kipya. Ikumbukwe Raila Odinga ni kijana mtu mzima ambaye wanamuita baba, ambaye ana makuzi ya kuelewa maana ya uhuru wa kujiongoza na anaelewa vile vile maana ya ukatili wa dhuluma zilizotendeka wakati wa kudai uhuru ulioongozwa na chama cha KANU. Kwa hiyo Afrika inahitaji viongozi wa kufikirisha kizazi kipya kiwe na fikra kiunganishi za uzalendo wa kutamadunishwa na historia ya waasisi wa mataifa ambayo yalipigania uhuru wake. Kwa hiyo kizazi kipya, kwa mfano Tanzania, tunahitaji vile vile kuwa na uongozi au tunahitaji wanasiasa wa kukifikirisha kizazi kipya kielewe maana ya utumwa. Kwa mfano Zanzibar palikuwa na utumwa na yakatokea mapinduzi matukufu yaliyoongozwa na hayati Mzee Karume. Tanganyika tulikuwa na madai ya uhuru wa ukombozi kwa utu na ubinadamu dhidi ya kuwa watu dhalili chini ya mamlaka ya ukoloni. Tukadai tuwe watu huria wa tupate madaraka ya kujiongoza na kujitawala. Sasa kizazi kipya ambacho hakikujua hakijui maana ya ukoloni au maana ya usurutani au maana ya manyanyaso ya ukaburu, kinahitajika kitamadunishwe, kiasilishwe, kijengwe ili uzalendo wake na utaifa uwe wa kiimani. Kwa hiyo mizizi ya imani ya uzalendo na mizizi ya imani ya utaifa hujengwa, husanifika na kujengwa na kuundika katika imani, kama ambavyo kila mtu anakuwa na imani ya dhehebu lake la dini. Na uzalendo na utaifa kwa Tanzania mfano unahitajika ujengwe na wanasiasa wanaoelewa tulitoka wapi wakati wa kudai uhuru na kwa nini Tanganyika na Zanzibar tuliunga mkono juhudi za kujikomboa bara la Afrika dhidi ya minyororo ya utumwa na dhidi ya madhira ya ukaburu na ukoloni na manyanyaso mbalimbali yaliyokuwa dhidi, manyanyaso katili ya kudhulumu haki za utu na ubinadamu. Kwa hiyo kwa uchaguzi wa Kenya, narejea kwa uchaguzi wa Kenya, wamekuwa na mshindani anayetambua Kenya ilitoka wapi na Kenya inahitaji nini. Kwa hiyo nawatakia heri uchaguzi wao, lakini ningekuwa mimi mpiga kura kwa Kenya ningempigia Raila Odinga kwa sababu huyo anakuja na fikra kiunganishi cha madai ya uhuru na madai ya ustawi na maendeleo ya jamii ya kuundwa na mitazamo mpya ambayo ina itifaki chanya za mashirikiano ndani ya Afrika Mashariki, za mashirikiano ya Umoja wa Afrika, za mashirikiano ya dunia kupitia Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Raila Odinga ana sifa ambazo zinahitaji kurithishwa katika kizazi kipya, na ndio maana unakuta Wakenya wanamuita baba. Kwa hiyo tuna masomo mengi ya kujifunza kutoka katika uchaguzi wa Kenya ambao una mtu anaitwa baba.
Lakini pia kile kitendo cha rais ambaye anaachia madaraka Uhuru Kenyatta kumsapoti mpinzani wake kutoka chama cha upinzani Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu na kuacha kusapoti chama chake cha UDA ambapo mgombea wake ni William Ruto. Kidemokrasia hiyo tunawekaje hiyo?
Mimi nataka nampongeza sana Mheshimiwa Rais Kenyatta kwa kukataa, kwa sababu si lazima ukiwa makamu wa rais iwe ni sifa yako ya kukupa mamlaka ya kuongoza taifa, wakati hulka na silka binafsi za matendo yako ya nafsi yako ni ya udhalimu dhidi ya maslahi ya nchi, dhidi ya maslahi ya jamii. Kwa hiyo Rais Kenyatta anatoa somo hata kwa sisi wa Tanzania. Si lazima mtu anayetokana na chama hata CCM awe ndio kwamba ana haki ya kuwa kiongozi wa maslahi ya nchi dhidi ya kiongozi anayetoka kwenye chama cha ushindani. Kama mtu anatoka katika chama cha ushindani, ana sifa za uzalendo, ana sifa za utaifa, ana sifa zenye weledi na maarifa, ana sifa za kusimamia ustawi na maendeleo ya jamii kwa weledi, maarifa na elimu, na yuko ni kiongozi wa fikra kiunganishi wa umoja wa kitaifa, achaguliwe. Tusing'ang'anie kwamba jina fulani ndio lenye haki ya kuongoza nchi kwa sababu ya chama, jina la chama cha CCM.
Kama wa chama cha sisi ambao ni chama cha ukombozi kwa Tanzania bara na visiwani, kwa sababu ni umoja wa ASP na TANU, kama watachagua kiongozi dhalimu ambaye hawezi kujenga ustawi na maendeleo, hawezi kulinda tunu za taifa, huyu asichagulike, asichagulike, na wananchi wakatae, wamnyime kura, iwe kisomo kwa kundi, kwa kuchagua mtu kwa maslahi ya kundi watu wa chama kwa ajili ya kushika hatamu za taifa. Hapana, tukatae kabisa. Kwa hiyo Rais Kenyatta nampongeza kwa kutoa somo Afrika kwamba sifa ya kuwa ndani ya chama tawala na ukiwa na madaraka ya uongozi sio sifa ya kushika hatamu za uongozi wa kiti cha rais wa nchi. Kwa hiyo nampongeza kabisa. Na Kenya uchaguzi unaheshimisha nchi kuitwa ina taasisi zinazoheshimu uhuria wa demokrasia ya vyama vingi, na kwamba dola ya Kenya inaepusha mitafaruku ya kuunda umakundi ya kusigana na matokeo ya uchaguzi yatategemewa kwamba yatatengeneza umoja wa kitaifa, na ushindi ni wa kuundwa na njia sahihi za kuundwa na sheria huria na tume huria ya nchi ya Kenya.
Lakini pia miongoni mwa maeneo ambayo kidogo yalitaka kumpa Odinga shida wakati wa kampeni zake ni pamoja na maeneo ya Mlima Kenya, ambapo imeonekana wafuasi wengi wa kule ni wafuasi wa William Ruto, lakini imeonekana baada ya kumchagua mgombea mwenza Martha Karua, imeonekana kumekuwa na hamsha kidogo, imempa kidogo nguvu Odinga. Hii imekaaje?
Jambo la kwanza uelewe kwamba elimu ya uraia sio kila mtu anauelewa unaoitwa elimu ya uraia. Binadamu tumetawaliwa na unafsi, na ndio maana tunasema kwamba kama uswalihina hujengwa na ulokole hujengwa, basi hata uzalendo unahitaji kujengwa na elimu ya uraia. Kwa hiyo watu Wakikuyu wengi walishazoea kasumba ya kwamba rais bora ni wa kutoka kwenye kabila lao. Tumshukuru Baba wa Taifa kwa sisi tuko zaidi ya makabila 120. Kenya wako zaidi ya makabila 45. Sisi tuko karibu mara mbili ya mara tatu ya makabila ya Kenya. Lakini sisi tuna umoja wa kitaifa na tunashukuru ya kwamba tunaziishi fikra za waasisi wa taifa hili za kujenga umoja na mshikamano, na tunaendelea kuziishi tunu za taifa letu. Na hili haikutokea kama muujiza, imeundwa, usione chaelea, kimeundwa na Tanzania. Umoja na mshikamano umeundwa, lakini Mwenyezi Mungu alitengeneza malaika, akatengeneza na Ibilisi. Na Ibilisi siku zote huja na mitihani. Kwa hiyo nchi yoyote haikwepi ushetani wa Ibilisi wa kutoa majaribu kwa imani za watu, kama ambavyo ushetani wa Ibilisi hutoa majaribu kwa imani za madhehebu ya dini zetu ambayo yanatuandaa na kutuunda kwa safari ya akhera. Kwa hiyo hata kisiasa itambulike na ikubalike ya kwamba Wakenya walikuwa na mtihani mkubwa sana kuona Rais Kikuyu anamuunga mkono Mkenya ambaye ni Mjaluo. Lakini ikumbukwe ya kwamba wakati wa KANU, wa chama cha KANU cha kudai ukombozi wa kupata uhuru kwa Kenya, makabila yote yalishikamana. Mzee Kenyatta alikuwa Kikuyu, lakini Mzee Odinga Odinga alikuwa ni Mjaluo na alikuwa bega kwa bega kumuunga mkono Kenyatta, na aliona Kenyatta na sifa za nyongeza na za ziada, akaunga mkono awe rais wa Kenya. Kwa hiyo marehemu Mzee Odinga Odinga alitambulisha kwamba kama kiongozi wa kabila fulani ana sifa za kuongoza umoja na mshikamano wa kitaifa na tunu za taifa zikawa salama, alimuunga mkono Mkikuyu. Na hivyo leo sasa ni zamu ya Wakikuyu kutambulisha ya kuwa kwamba mtu mwenye sifa za kujenga umoja na mshikamano wa ndoto zilizoasisiwa na mapambano ya Mau Mau waliokuwa wakipigania uhuru wa Kenya si wa kabila moja, bali kwa maslahi ya makabila yote. Leo Kenyatta amerudisha somo hilo la kwamba umoja ni nguvu Na umoja ni mshikamano wa makabila yote, na Kenya itajengwa na Wakenya wenye umoja na mshikamano kwa ustawi na maendeleo ya nchi yao, na kwa ustawi wa maendeleo ya uchumi, na kwa ustawi wa maendeleo ya kuitwa kwamba ni taifa ambalo linajiongoza kwa hekima na busara za maana wa Afrika tunaweza kujiongoza na sio kuwa wategemezi kwa ukoloni mamboleo au wa kutawaliwa na utandawazi. Kwa hiyo amekataa, Rais Kenyatta amekataa nchi ya Kenya kuajiliwa na mitazamo hasi ya watu wenye ubinafsi na watu wenye makundi ya mitazamo ya kwamba umimi, na amepinga vile vile ubaguzi wa usisi dhidi ya uwao.
Lakini pia katika miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuwa gumzo katika nchi ya Kenya, tunafahamu kwamba hapa Afrika, katika nchi za Afrika Mashariki, miongoni mwa nchi ambazo zina nguvu kiuchumi pamoja na Kenya, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua ukanda magharibi huko ni pamoja na janga zima la ukame. Na miongoni mwa kampeni ambazo zimekuwa zikifanywa na hawa marais, wagombea wa urais wa hawa wamejikita sana katika masuala mazima ya ufisadi na jinsi ya kuinua vijana na mambo mengine, lakini kumekuwa na sintofahamu kidogo kuhusiana na changamoto nzima ya mfumuko wa bei. Hii imekaaje na inajenga picha gani hasa kwa rais ambaye atapata nafasi ya kuongoza nchi ya Kenya?
Jambo la kwanza kabisa, tunapaswa kukubali ya kwamba kuna gharama kwa kila jambo, kila jambo lina gharama zake. Kujenga umoja wa kitaifa una gharama zake. Kuna mema na kuna mabaya, kuna kasoro na kuna wema. Kwa hiyo napenda tu kusema ya kuwa kwamba taifa la Kenya linapaswa kupambana na mporomoko wa miko ya maadili. Vita kubwa ambayo wanapaswa kuungana wa Kenya, serikali pamoja na makundi yote ya uongozi wa kimila na jadi, ni kuhusu mmomonyoko wa maadili ambao umeunda mbomoko wa miko ya maadili. Taifa lolote ambalo lina mbomoko wa maadili, lina mmomonyoko wa miko ya maadili, haliwezi kuwa na askari waaminifu na watiifu. Na ndio maana kwa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitokeza kuwa kiongozi anayesimamia na kulinda utamaduni wa mila na jadi za Tanzania, kwa sababu kila kona ya Tanzania, kusini, mashariki na magharibi, wazee wa asili wa kimila ndio waliosimamia miko ya maadili ndani ya ujamii wao. Sasa leo jamii wa kila eneo ukisema ukabidhiwe kwamba serikali au afisa mtendaji anaweza kulinda mila na jadi za ujamii zenye miko ya maadili, ni uongo, kwa sababu msukumo ukimpeleka kwa Wazaramo akawe msimamizi wa miko ya maadili hawezi. Wale watani zake watamwambia mtani, hilo sio letu. Ni lazima awepo mtu anayeweza kuwa na ufahamu na uelevu wa maana ya utamaduni wa mila na jadi zinazosimamia miko ya maadili. Na nchi yoyote ambayo ina sifa ya kuwa na miko ya maadili ina wanajeshi waadilifu, ina mahakama ya watu waadilifu, usalama wa taifa unakuwa na watu waadilifu, hawapendi rushwa, madaktari. Yani kila eneo la huduma kwa jamii litakuwa ni adilifu, lenye miko ya maadili, itakuwa na uzalendo, kwa sababu uzalendo bila kuwa na miko ya maadili ni uzalendo bandia na utaifa bandia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinacholinda hadhi ya ukoo wowote, hata sifa ya familia inalindwa na miko ya maadili. Utakuta watu wanagombania kwenda kuoa binti ambaye familia yake ina sifa ya miko ya maadili. Utakuta kijana aliyelelewa katika sifa ya miko ya maadili anakuwa ni tunu kwa jamii na anasifika, anasikilizwa, anaheshimika. Kwa hiyo Wakenya ndugu zetu wana kazi kubwa ya kujirejesha kwenye miko ya maadili ya asilia iliyolindwa na makabila yote na viongozi wa kimila na jadi, kama ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu sasa anahimiza Serikali kutambua Baba Taifa aliunda umoja wa kitaifa kwa kuondoa madaraka ya machifu ya kusimamia mambo ya kiuchumi, lakini si ya kusimamia masuala ya miko ya maadili. Hapo ndio watu wenye fikra potofu wanafikiria Baba Taifa alifuta uchifu. Hakufuta uchifu, na alishiriki kikamilifu katika kuhakikisha Wazanaki anakotoka kwenye kabila lake pale Butiama anachaguliwa chifu Wanzagi. Alishiriki kwenye kikao cha kimila na jadi, kwa sababu pakiwa na kutetereka vijana wetu ambao wana ombwe la utamaduni, wenye ombwe la miko ya maadili ya mila na jadi, kwa sababu ya kubinafsishwa au kuhusudu mambo ya nje ya nchi. Hawa wanahitaji mtu atakayekaa na kusema vijana, rudini tulikotoka, kwa sababu Utanzania maana yake una utamaduni wa mila na jadi unazoziheshimu. Kuitwa Mwingereza maana yake una utamaduni wa mila na jadi za kuitwa Mwingereza. Kuitwa Mjerumani maana yake una utamaduni wa mila na jadi za kuheshimika, za kuhusudika. Na Tanzania lazima tulinde utamaduni wa mila na jadi za kuhusudika. Na ukisha kuwa na utamaduni wa mila na jadi za kuhusudika, maana kuna miko ya maadili ya kuheshimika, na utakuwa na jeshi lenye maadili, utakuwa na usalama wa taifa wenye maadili, utakuwa na wanasiasa wenye miko ya wenye maadili, kauli zao wote zitakuwa na maadili, maadili ongofu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema Wakenya sasa, jambo la kwanza kabisa ni kusimamia mbomoko wa maadili wa ukarabati. Na jinsi ya kuukarabati itategemea utamaduni wa mila na jadi za kwao.
Lakini pia tuzungumzie kwa ufupi kidogo kuhusiana na wapiga ambao wanaruhusiwa kupiga kura. Tumeona nchi ya Kenya ina takriban watu milioni 55, lakini waliojiandikisha kupiga kura ni takriban watu milioni 22 kama nitakuwa sikosei. Hii idadi katika takwimu imekaaje hii? Ni sahihi ama kuna changamoto kidogo?
Hapana, unajua kuna kitu kukata tamaa. Sasa kukata tamaa sio dawa, kwa sababu kukata tamaa ukasusia kwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura, ni nani atakayefanya maamuzi ya kuunga mkono mtazamo wako unaouona uko sahihi? Kwa hiyo mambo ya siasa yanapaswa kupokelewa na vizazi vya makundirika yote, vijana, kina mama, wazee, wakongwe, ni makundirika yote yanapaswa kujitambua ya kwamba siasa ndiyo sauti ya rufaa na siasa ndiyo moto wa kutokomeza uhalifu wa utawala mbovu. Siasa na uchaguzi ni mapacha ambao kazi yao kubwa ni kusanifu mjengeko mpya wa ambao una maadili ya kujali mahitaji ya ustawi na maendeleo ya jamii, kujali mahitaji ya kiuchumi, kujali mahitaji ya utaifa, kujali mahitaji yaliyohusiwa na waasisi wa nchi ambayo yana umaana wa kusema kwamba uhuru ni kujitegemea, uhuru ni kazi, uhuru ni maendeleo. Kwa hiyo hata ndugu zetu wa Kenya wanapaswa kujitambua ya kwamba kususia kwenda kupiga kura kwa wale waliojiandikisha ni maana yake wanauza uhuru wao wa uhuru ni kujitegemea. Kuna wanawauzia sasa watu ambao wameajiliwa kifikira huenda na mataifa ya nje, makuadi ambao wako dhidi ya maslahi yaliyopiganiwa kwa sadaka ya damu ya Maumau, kwa sadaka ya wapigania uhuru wa nchi ya Kenya. Na hata sisi Tanzania, itakapofika wakati wa kujiandikisha kwenda kupiga kura, Watanzania wajitokeze kwa wingi, tuende tukajiandikishe, ili sauti ya Mwenyezi Mungu, sauti ya umma itendeke kwa kuwa na wapiga kura wenye hekima, werevu, wenye maono, wenye busara, ambao wako wanapiga kura huria, sizo za kubinafsishwa na rushwa, vishawishi. Kwa sababu baadhi ya watu wahenga husema palipo nauzia penye za rupia. Tukatae sasa, tuwe lazima tuwe maskini jeuri kama babu zetu waliopigania uhuru wa Tanganyika na waliotekeleza mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Walikuwa ni maskini jeuri, walifurahia kunywa chai ya rangi dhidi ya kuwa makuadi, dhidi ya kuwa watwana wa kunywa chai ya maziwa au kula makombo ya wali wa usurutani au la kula makombo ya mamwinyi waliokuwa wanatumikia ukoloni mamboleo.
Nikushukuru sana mwanasiasa mkongwe John Shibuda kwa wasaa wako mzuri.
Asante sana na kushukuru. Nawatakia heri aliyewakamilisha uchaguzi wao kwa amani na utulivu, na sie tusome tutakayosoma mema kutoka Kenya. Kuiga mema ni zawadi na ni tunu na thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Namtakia kila la heri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi anayoyatekeleza ya kuunda mabadiliko dhidi ya mitazamo hasi ya umimi na usisi na ya kutengana kwa dhana ya kwamba umwenzetu na si mwenzetu. Mungu amjalie afikishe tunu aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Amen.
Shukrani sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.